Karibu sana Ngale Sports, na leo tunakwenda kuitazama michuano ya mataifa ya Afrika kwa upande wa wanawake WAFCON mwaka 2024 ambayo yanafanyika mwaka huu, yameanza kutimua vumbi jana huko nchini Morocco. Morocco akitoshana sare ya mabao 2-2 na Zambia, kushana nguvu, mchezo ulimalizika kwa namna hiyo. Lakini leo tuliangalia kundi C, kundi C ambalo anatokea Tanzania. Tanzania mpango kundi moja, Tanzania, Afrika Kusini, Mali pamoja na Ghana. Kwa nini kundi C? Kwa sababu Tanzania yuko hapo, lakini kuna vitu vingi sana vya kuvutia kwenye hilo kundi. Kwanza kabisa kuna bingwa mtetezi ambaye ni Afrika Kusini. Afrika Kusini ametwaa taji la AFCON iliyopita, kwa anaingia kama bingwa mtetezi. Lakini pili, CAF imefanya mabadiliko ya kombe hilo ambalo linawaniwa kwenye fainali hizi. Kumbukumbu zinaonyesha mara ya mwisho CAF kufanya mabadiliko ya michuano ya makombe katika michuano mbalimbali Afrika ilikuwa ni mwaka 2000 kwa 2002. Taji la mwisho la mwaka 2000 alichukua Cameroon kwa upande wa wanaume, lakini pia mwaka 2002 taji jipya lilipotambulishwa akalichukua Cameroon. Swali ni je, Afrika Kusini Banyana Banyana atafanya kama ambavyo walifanya Cameroon wanaume mwaka 2000 kwa mwaka 2002, kwa maana ya kuchukua taji la mwisho alafu wakachukua taji la kwanza baada ya kufanyiwa marekebisho? Kwa bingwa mtetezi yuko hapo, anacho kibarua cha kuandika historia. Sababu nyingine ni namna gani ambavyo hili kundi linaonekana kuwa gumu kutokana na mashindano yenyewe. Ukimwangalia Ghana ni taifa ambalo mara mwisho lilionyesha upinzani mkubwa sana mwaka 2018, lakini sasa hivi wana wachezaji wengi ambao wana nguvu, wana wakati mzuri, wana kushindana, lakini pia kuthibitisha kwamba wao ni bora kwa kikosi hiko cha Black Queens ambao wapo katika hiyo michuano kundi moja pamoja na Tanzania. Unaangalia kina Doris Boaduwaa, Evelyn Badu wamekuwa na wakati mzuri sana. Moja kitu ambacho cha kuvutia zaidi, kocha waliye naye ameonekana kuwa na excitement ama kuhitaji sana kushinda mechi hizo, lakini pia kuchukua hilo taji ili kuthibitisha kama yeye ni bora. Na moja ya taifa lingine ambalo lipo kwenye hilo kundi C ni taifa la Mali. Mali amewahi kucheza mpaka nafasi ya kuwania mshindi wa tatu, lakini alipigwa na Cameroon, hakuwa na wakati bora. Maana yake ni wakati mwingine tena Tanzania kukutana na timu ambazo zimewahi kuwa na wakati bora kwenye hii michuano. Na timu ya mwisho ni Tanzania Twiga Stars. Wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye hii michuano ama kwa asilimia 90 ni wachezaji wapya ama hawajawahi kushiriki hiyo test hii michuano, kwa sababu mara mwisho ilikuwa ni 2010. Je, mambo atakuwaje? Salia hapo hapo, kuna mambo mengi sana ya kujifunza kwenye hii michuano ya WAFCON 2024. Bakia ama subscribe Ngale Sports, like, share ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.